Mashosti zangu mashabiki, kitu kingine nataka niambie baadhi ya watoto wa kike pia wa kiume, wale ambao hawaheshimu wazazi wao. Kuna baadhi ya watoto mzazi anaongea naye anaongea, wa kike mpaka wa kiume. Ndugu zangu, sikia niwaambie, mama ni mtu wa kuokopa sana katika hii dunia. Hakuna kitu kitaendelea katika maisha yako kama huna radhi ya mzazi, especially mama. Wazazi wote wawili wana haki, ila haki kubwa ni ya mama. Sababu kuna mama anauza mandazi kwa ajili ya kulea watoto, kuna mama anauza banana kwa ajili ya kulea watoto, kuna mama pia wanafanya umalaya, wanauza miwili yao, wana sacrifice miwili yao sababu ya kuwalea nyie watoto. Endeni watoto, mnakuwa kwa situation ya shida, maisha ya shida, mnashindwa kuheshimu wazazi wenu. Mzazi yuko kwenye neno limoja, umekuwa kwenye maneno 10. Mtoto usikila huku wala la huku, utaki mama yako aseme, unamdharau. Wengine mpaka nakwambia mamangu mimi si, mamangu kwanza mimi. Kuna dada mmoja aliwahi kunambia, akanambia mimi siwagi na mpresenti mamangu sababu mamangu apendezi, amekakaa amechoka choka. Nilimwambia we mtoto nakufuru. Sometime mzazi anachoka kwa sababu ya kuwalea nyie watoto. Mzazi anashindwa kujinunulia hata kanda mbili ya mguu, ili mradi wewe ukue, upate matibabu, upate nguo ya kuweka kwenye mwili, usome, uende shule. Mzazi anachakaa kwa ajili ya nyie watoto. And then ukishamuona mzazi amechakaa, wewe umejiona umeshashika pesa, unamdharau mzazi wako. Ndugu zangu, hakuna mtoto atapata pepo ya Mungu bila kumheshimu mzazi wake. Hakuna mtoto atapata pepo ya Mungu kama hana radhi ya mama yake. Utatafuta, utamaliza dunia na miguu, utahangaika, lakini fainali kama huna radhi ya mama, mwisho wako ni mbaya.